Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke. Ni siku nyingine tena nimekuja, naitwa Mtume Eliakunda Mwingira. Kama nilivyokuahidi kwamba nitakuletea ushuhuda, nitakuletea watu ambao wameshinda, watu ambao Bwana amewatendea mambo makubwa. Naamini unakumbuka, na ile siku ndo hii imefika, ambayo tunaye mama mmoja anaitwa Rudia Cheo. Atatupa ushuhuda wake moto moto. Inawezekana kuna mambo ambayo alikuwa amekukatisha tamaa, inawezekana ulifika mahali ukaona kama haiwezekani, lakini nimekuletea bonge la ushuhuda. Hey, na wewe ukiusikia ushuhuda huu, hata kama ulikuwa umekaa chini, utasema kumbe Mungu yuko na Mungu anaishi. Kwa hiyo utaona kitu ambacho Mungu anaenda kukutendea kupitia ushuhuda huu. Nisikuchukulie utamu, nimkaribishe mgeni wetu Mama Rudia Cheo. Karibu wasalimie watazamaji.
Asante mama. Kwa jina naitwa Rudia Julius Cheo, ni mama mchungaji. Nakushukuru kwa kunikaribisha kwa ajili ya kipindi cha leo. Asante mama.
Karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe. Kabla tujaendelea, naomba tushukuru. Baba yetu, asante kwa siku nzuri uliotupa katika kipindi hiki cha Mtembeo wa Mwanamke. Tunakualika Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, tuwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki, na hata mtazamaji anayetutazama na kusikiliza akaweze kupokea kile ambacho amekusudia aweze kukipokea, na akaweze kuponyeka mtu mmoja siku ya leo akaseme hakika Mungu yupo. Tunakualika wewe pamoja na sisi na uanze pamoja nasi. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Karibu mama. Tunasubiri watazamaji wanasubiri kusikia ushuhuda. Maana hiki ni kipindi cha watu wale ambao wameshindwa, wale watu ambao wametendewa na Bwana. Kwa hiyo karibu waweze kukusikiliza.
Amen.
Nini Mungu amekutendea mwenzangu?
Kiukweli mama, Mungu ametenda mambo makubwa kwenye maisha yangu. Jambo la kwanza namshukuru kaniokoa.
Amina.
Lakini pia jambo la pili, amenipa kusimama kwenye wokovu.
Amina.
Lakini jambo lingine, ameniletea na mume wangu ndani ya Efatha,
Amen.
katikati ya familia yangu.
Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Kwanza mlikutana wapi na mtumishi Cheo?
Mtumishi Cheo,
Maana mimi tumeona tu mko Efatha, hatujui mlikuja lini, ilikuwaje, nani alianza au ilikuwa yani hivyo. Kabla ya kuja Efatha mlikuwa mna mambo yalikuwaje?
kiukweli Efatha nilianza mimi mwaka 2006.
Wow.
Ndipo ambapo nilipata neema ya kuokoka ndani ya Efatha kwa muujiza. Huwa wanasemaga ni muujiza.
Amen. Ni kweli.
Kwa sababu moja, Efatha yenyewe sikuijua, lakini ilikuja kinamna ambapo nilimuona Mungu wa Efatha kweli ni Mungu, kanifanya nifuate nije. Kwa niliokoka mwaka 2006, nikaanza safari ya moja kwa moja, sikurudi nyuma.
Kama hivyo tu jina lako Rudia. Ukurudi nyuma.
Sikurudi nyuma.
Ehe.
Jina langu lakini nikaendelea kusema jina usinirudishe nyuma, libakie kuwa jina.
Ndio. Nisitorudia.
Ikawa hivyo.
Maana jina lako Rudia maana yake nini?
Ukweli kwa kilugha halina maana ninavyojua.
Oh.
Nimelitafuta nielewe sijaona, lakini nikirudi kwenye Kiswahili ndio nitarudi ni kurudi nyuma. Ikabidi nikatae hivyo hivyo.
I say. Okay. Hebu nieleze safari yako ilikuwaje ya wokovu mpaka ukasimama wewe na mpaka mume wako akaja akasimama.
Kiukweli Efatha nilikuja kwa muujiza. Muujiza wenyewe ulikuwa ni kwamba nilipokuwa kwenye ndoa nilikutana na mambo mengi ya kwenye ndoa. Lakini ombi langu kubwa nilikuwa nikimwambia Mungu, nimesikia watumishi wa Mungu wakiomba na wewe ukijibu watu wakifunguka, maisha yao yakaenda yakawa salama, wakabarikiwa. Na mimi niko hivi, sihitaji maisha haya, na kuhitaji uliye Mungu wa kweli katika maisha yangu. Nilikuja tu neno kwamba niombe niseme nahitaji Mungu wa kweli.
Kwa nikawa nalia kila wakati, usiku na mchana, nina hamu na kiu ya kumtafuta Mungu wa kweli kwenye maisha yangu. Lakini kumbe naye Mungu alikuwa ananipenda zaidi, ananitafuta.
Yeye anakutafuta. Maana anasema anatafuta waabuduo katika wanaabudu muabudu katika roho na kweli, anawatafuta.
Roho na kweli. Yes. Alikuwa ananitafuta na yeye. Wakati nimeomba maombi ya kusema nataka Mungu wa kweli, nikawa nimeachilia hapo. Nikaendelea mambo yangu ya kila siku, lakini moyoni natamani kumpata huyo Mungu, ila nikaacha kama jinsi ilivyo. Ikapita miaka, maisha yangu yakaendelea kuwa sio yale ninayoyataka, hayana ushuhuda yani. Siku moja walikuja watumishi wa Mungu makanisa fulani, sio kwetu Efatha kwa leo, wakanishuhudia. Akaja mtu wa kwanza, akaja mtu wa pili, akaja mtu wa tatu. Nikasema isije ikawa ni sauti ya Mungu hii, mbona nakataa wote hawa? Wakanikaribisha tu, nikaenda mahali pale nikasali, nikarudi. Nikajikuta kwenye moyo nimepata amani kubwa sana. Nikasema niende tena. Nikaenda nikazidi kupata ile amani ya moyo zaidi nilikuwa naitafuta.
Ambao kwa naitafuta.
Lakini bado ubinadamu ulikuwa umenivaa, nikawa sijawaza kwamba nitoke moja kwa moja. Kwa nikawa naenda narudi. Lakini baadaye ilinitokea nikajikuta siwezi kurudi huko nilikokuwa na sali zamani. Narudi nilikotokea, nilikokaribishwa. Wakati nimependa sana, mume wangu alishtuka. Akaniambia, wewe sasa umefululiza sana huku unakokwenda.
Ni wapi?
Huku ulikotoka washaanza kukusahau. Maana nilifika mahali nijikuta yule mtoto anafundisha anasema, kama unaabudu mahali hapa alafu huwezi kumtolea Mungu hata zaka zako, sadaka zako, unatoa mahali pengine, anakubariki vipi? Likaniumiza lile neno. Nikaona kuna ukweli. Kwa siku moja nilikosea wakati kelele zile za mume wangu akiwa na mimi nikaona kama zilikuwa ni kelele wakati ule, kwa sababu nilikuwa kama ananizuia ninakotaka kuelekea ninakokupenda. Akaniambia, sasa wewe umefululiza. Siku utakapokufa wale kule wamekusahau, atakuzika nani? Akaambia hata zaka hutoi. Sasa nikasema ili kumfurahisha, nikachukua zaka nikamwambia kanipelekee huko kanisani. Lakini moyo wangu kaelekea kule nilikotaka kwenda, sikurudi nyuma.
Kule ambako nataka
Aliponipelekea ile zaka siku hiyo, kwa sababu nilisikia sauti ya kwamba toa sadaka mahali unapobarikiwa na zaka zako. Nilipopeleka ile zaka mara ya kwanza, nilikuta kazi zangu zimepigwa zote. Na ile hali ya afadhali nilikuwa naiona kwenye ndoa nilikuta imeharibika kabisa
Zaidi. Kwa sababu umepeleka sehemu ambayo sio.
Yeah. Na nikawa najua ukweli kwamba kwa nini nimepeleka, lakini kwa sababu ya ile kushurutishwa, hebu nipunguze tu maneno, lakini kumbe nilikuwa namkosea ni Mungu. Baadaye nilijikuta nimevaliwa na magonjwa ya kila namna mimi. Kila nikiangalia kwenye ndoa yangu najikuta ndoa imekuwa vurugu. Nilikuwa na mtoto huyo mmoja, vurugu na yeye akageuka. Naona kila vurugu inanilenga mimi tu. Nikiangalia mwenzangu wala ana amani tu.
Yani yeye hapati shida kwa sababu yeye bado ile hali haijamkuta.
Kawaida. Haijamkuta bado. Nikawa najiuliza, Mungu nifanyeje? Nimesahau kama nilimuomba Mungu wa kweli nimpate. Kitu kikanikumbusha, unasahau kama uliwahi kuomba Mungu wa kweli? Nikakumbuka kitu nifanya ni wewe hivi maskini, maana hata biashara zangu zikapigwa zote. Natafuta hela sipati hata shilingi 1000, nikitafuta sipati wala haishikiki. Kiukweli nikavaliwa na mapepo ambayo ilikuwa ni ya ajabu. Mpaka nikashangaa kwa nini nimekuwa. Lakini nilipokumbuka ile hali kwamba nilimuomba Mungu wa kweli kwa na amekuja sijampokea, nikajua hiki nitakuwa ni chanzo. Ikabidi nipige magoti nimwambie Mungu, naomba unisamehe. Najua niliomba lakini nilisahau. Nimeendelea na maisha yangu. Ulipokuja sijakusikiliza. Naomba unisamehe. Kiukweli nikaendelea na maisha yale nikiwa najua kabisa amekuja kwa ajili yangu mimi. Mbona wengine hawazuliki?
Ndio.
Kwa nikaendelea na ile hali, lakini baadaye moyo wangu ukawa sasa hivi nihamie pale. Bado sikupenda pia. Nirudi nilikotoka.
Nako hukupendi.
Nako sikupendi pia. Nikasema nifanyeje?
Uko njia panda.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nakaa na mtoto wa dada wa wifi yangu mmoja pale nyumbani. Ilikuwa ni Jumapili. Nikasema mimi siendi kanisa lolote tena. Nitakaa nyumbani mwangu, nitaabudu nyumbani mwangu, siendi mahali popote, maana sikuoni kokote pa kwenda.
Popote.
Nitakapofanya mimi nifurahi napomwabudu Mungu.
Mm.
Kweli siku hiyo nilikaa kule ndani, sijaenda kokote, nimefunga milango. Lakini matatizo yamenivaa mpaka sioni pa kutokea. Nilikuwa na TV nimewasha, nikasema mimi nasali kwenye TV.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo hata nilikuwa sijui. Niliona nimefungua tu imeandikwa Trinity. Siku hiyo walikuwa wanasherehekea sikukuu nadhani kwa ajili ya Trinity yenyewe.
Mm.
Walikuwa wamevaa makofia meupe na shati nyeupe zimeandikwa hivyo.
Mm.
Baba akawa anaomba sana, simjui wakati lakini kama anaomba sana, analia sana. Nikasema mwanaume analia kama vile, afu anaomba watu wanalia vile.
Mm. Mm.
Sio ndo kanisa la kwenda. Lakini wakati anaomba, mimi nilikuwa naumwa tumbo ambalo lilikuwa halikatiki alipona. Nikajikuta nimedondoka kule ndani na galagala, nalia.
Mm.
Nalia kikweli, najiuliza nililiaje, lakini nililia kweli kweli, sijawahi kulia.
Hata na wewe ulikuwa hujui kulia.
Nilikuwa sijui.
Eh.
Nilipoamka nikaona ile tumbo haliniumi tena.
Mm.
Nikamshukuru Mungu, nikasema nimesali leo ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo tumbo lilikuwa linakuuma baada ya kuanza kipindi au kabla?
Lilikuwepo kabla, linanisumbua yeye.
Lilikuwa linakusumbua kabla. Okay.
Lilikuwepo kabla. Lakini likawa limeshakata kabisa, limeachia.
Mm.
Nikasema pale ndo Mungu anapatikana, nimepapenda. Walipokuja kutoka kanisani, waliokuwa wameenda kanisani kuona sali, wakaja wakiwa wana nguvu za kusema kwamba nimekaa nyumbani.
Mm.
Leo umekosa kanisani wewe, tumesali, ilikuwa ibada nzuri.
Mm.
Nilimjibu mwenyewe nikamwambia sio kama ibada niliyosali mimi leo.
Mm.
Wakashangaa nimesali wapi?
Eh, nao wamekuacha nyumbani.
Nikamwambia sio kama ibada niliyosali mimi.
Eh.
Haijawahi kuwepo.
Mm.
Tukaishia kihivyo, lakini bado alama ikaendelea kuwepo ndani ya moyo kwamba ili kanisa linapatikana wapi? Nataka nilijue liliko. Nikaona ni Mwenge.
Mm.
Okay, nilikuwa hivyo, nilikuwa mgeni mgeni sana hata Dar es Salaam yenyewe sijawa wa siku nyingi sana.
Mm.
Maeneo nipite wapi niende wapi. Lakini niliuliza nikalipata lile kanisa la Efatha mpaka nikafika mwenyewe.
Mm.
Nilipofika nilimkuta mtumishi wa Bwana akiwa anahubiri tena. Nikasema yule ndo niliyemuona kwenye TV.
Mm.
Neno ambalo nilikutana nalo alisema hivi, kuna watu wanakuja hapa wanaondoka, wanazurura pale na pale. Akasema weka miguu yako yote,
Mm.
usiweke mguu mmoja huku mwingine huku.
Mm.
Akasema kaa chini. Nikasema yeye ananisema nini huyu? Sasa siendi kokote.
Mm.
Japo kwa kweli nilikuwa nimechoka sana, sitamaniki.
Mm.
Lakini nikasema siendi kokote, nabakia hapa hapa. Nikaanza safari tangu wakati ule 2006 ndipo nilipoanza, nikaongoza sala ya toba, nikaamua kumpokea Yesu wa Efatha.
Wow. Kwa hiyo safari ikaanzia hapo ya wokovu 2007. Unajua ilikuwa 2007, ile sio 2006.
Sana sita.
Wakati tunafungua TV,
Ilikuwa kongamano 2006 nadhani. Hakuwa na kongamano 2006.
unasema ilikuwa ni sherehe ya sherehe ya Trinity.
Achana na sherehe.
Ah.
Baada ya sherehe ilikuwa nisali kwenye TV. Lakini nilipokuja kukanyaga Efatha ikawa ni kongamano mwaka 2006 nalikumbuka kama hivyo.
Haya mwenzangu, safari yako haikuwa ya kitoto. Ilikuwa safari ilikuwa yani unaona Mungu akikutaka.
Kabisa.
Mungu akikutaka bwana anajua pa kukamatia.
Ni kweli.
Sasa nataka tu kujua kwamba sasa baada ya hapo hiyo sasa ukawa umeingia, nakumbuka sasa ulisema kwamba ulipeleka sadaka yako na ukaona matatizo yakaja na ndio mwisho wa siku kuja kuonyesha sasa Efatha. Je, ulipoingia sasa Efatha na ukasema sasa Mungu mtumishi ukakuta na hubiri akisema tulia, usihangaike. Je, mumeo uliporudi nyumbani ilikuwaje au ulifanyaje maamuzi ya kusimama sasa na wewe pale?
Hapo ndo nikasema hapakuwa rahisi. Ni kwamba kwanza alisafiri siku hiyo. Alikuwa anasafiri kwenye biashara zake na kurudi.
Hiyo siku ambayo alikuja Efatha.
Baada ya kuja nilirudi, nikaona nimependa.
Okay. Okay.
Nikasema sasa nataka kuendelea. Kwa hiyo maamuzi nataka kuendelea, akawa yeye hayupo.
Hayupo. Kwa hiyo ikawa rahisi pia.
Ikawa rahisi. Urahisi huo haukuwa rahisi kwa sababu nikasema sitoki bila kumwambia.
Mm.
Nilichokipata nataka nimshirikishe moja kwa moja. Lakini kwenye moyo wake hakutaka kwa sababu moja, na yeye akasema wewe unataka kuhama uende huko unakotaka kwenda. Hujui kama tulifunga ndoa huko tulikotoka?
Mm. Mhm.
Tutaleaje watoto?
Mm.
Aha, nikamwambia watoto ni wa Mungu.
Mm.
Kwa kama watoto ni wa Mungu, huko nako kwenda kuna Mungu. Hakutatuzuilia kulea watoto. Ila ilikuwa kwa njia ya message, maana uso kwa uso ilishindikana.
Ulimwandikia message?
Ilikuwa kwa njia ya message.
Mm.
Maana haikuwa rahisi, ila ndio hivyo ikawa kwa njia ya message.
Okay. Na yeye alipokeaje?
Huko alipokuwa alikuja kuniambia baadaye kwamba message ile ulionitumia nilimuuliza mtu fulani fulani, akaniambia usimzuilie, mwache, lakini japo yeye hakusema,
Mm. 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 Hakukujibu.
hakunijibu kwamba kwa nini unaenda au ni wakati huo.
Eh, eh.
Ila baadaye akaja kuniambia ile message yako nitafuta ushauri fulani kwa mtu fulani ambaye naye alikuwa ni mwinjilisti wa mahali fulani, akamwambia kama mke wako amependa kwenda kwa Yesu kule sio kilabuni, mwache aende.
Mm. Mm. Ndio. Oh.
Angeenda kilabuni ungefanyaje?
Unaona? Kwa hiyo bahati nzuri akakutana na mtu mzuri akamshauri.
Akakutana na mtu mzuri ambaye alimtetea huko kimya kimya, aliandaa mazingira.
Mungu aliandaa mazingira. Aliandaa mazingira.
Lakini kwa sababu yeye ilikuwa ni kificho kwa walisema wao, mimi sikulisikia.
Ya, kwa hiyo bado hiyo haiku.
Lakini yeye alipoinuka kaniambia kwamba sasa unatoka huko itakuwaje watoto? Nikaona huyu tayari hayuko tayari kuniambia.
Mm.
Lakini nikajiuliza nikasema mapigo niliyokutana nayo nilikuwa nakutana nayo mimi, sio mtu mwingine, hakuyaona.
Mm. Mm.
Kwa nikisema nisiende tena huko nakotaka kwenda na ambako Mungu amenilizia niende, maana yake ninarudiwa mimi mwenyewe kupigwa.
Mm. Wewe ndo naumia. Mm.
Hakuna wa kunisaidia. Nikakutana na neno linaniambia mtu atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifuate.
Mm.
Wakati nasoma sikuwa msoma soma hata Biblia yenyewe, lakini nikakutana na neno tu pa likaniinua moja kwa moja, nikasema niko tayari kwa chochote.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nilijiandaa hata mavazi.
Ndio.
Nikasema nikifukuzwa kwa ajili ya hiki nilichokipata,
Ulijiandaa kujitetea.
nikasema kama nitafukuzwa kwa sababu nimempata Yesu wa Efatha, niko tayari kwenda kuanza maisha mahali pengine.
Wow.
Kama nitaridhiwa, nakumbuka nilishona gauni ya kitambaa moja, nikasema hii itakuwa haichaniki.
Tashukuru. Mm.
Kwa nikitafuta maisha ya hapa na pale, nimefukuzwa na mtafuta Yesu, itakuwa haichaniki.
Eh. Okay. Tofauti na ya kitenge.
Tofauti na ya kitenge.
Mm.
Nikajiwekea hivyo. Lakini kabla sijafanya maamuzi makubwa, ilibidi nipige magoti nimuulize Bwana. Nikamwambia Bwana, mimi sijajiokoa, umeniokoa.
Mm. Yeah.
Na ikiwa ndio wewe uliyeniokoa, hii ndoa umenipa wewe pia.
Ndio.
Kule nilikokwenda nimeona ni kwa kweli wewe sio muongo. Hivi vyote umenipa wewe. Ninaamua maamuzi ulionipa. Kama huku nako kwenda siko, ni akili yangu imeenda yenyewe, na kuomba unipige nirudi nilikotoka.
Ndio.
Lakini kama ni wewe Mungu umeniokoa, naomba unipe kwenda na mume wangu na yeye anifuate.
Amen.
Nikatamka, nikamaliza.
Amen.
Nikaendelea. Kwa akawa na amekuja, na mimi naenda Efatha.
Mm.
Naenda Efatha, bahati nzuri, neema ya Mungu. Nikawa kwa sababu napenda sana, nataka kujifunza, nijue.
Mm. Mm.
Nikaingia darasani haraka haraka. Nikajifunza madarasa ya kulia wokovu, nikabatizwa, nikaenda Roho Mtakatifu, nikabatizwa, nikaendelea. Lakini wakati naendelea na hayo pia, ndani ya nyumba yangu sasa, alikuwa akiangalia baadhi ya mambo, anaona kama yanabadilika.
Mm.
Kama yanabadilika yeye anaposema, mimi nilikuwa sioni.
Eh, wewe umeamua? Eh.
Mimi nilikuwa nimeshaamua mimi sioni. Yeye anaona yanabadilika mambo.
Mm. Mm.
Nakumbuka kiukweli nilipokuwa kiongozi askofu, nilikuwa nawatumikia watu.
Walikuwa wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea nao, tunaombeana pale, anaona wakifunguliwa mbele ya macho yake.
Mm.
Na yeye alikuwa kiongozi, alikuwa mzee wa kanisa.
Mm.
Wakifunguliwa, nashangaa wanandoa watu wazima tu wanakuja.
Ndio.
Tunakaa, tunashauri ndoa, wanapatana na zawadi wanaleta.
Mm.
Kwa wakawa wanajiuliza maswali. Huyu mwanamke imekuwaje tena?
Mbona amebadilika?
Alafu eti wanamuita mtumishi, mtumishi tena yeye kuliko mimi.
Eh. Eh.
Akawa anamshangaza sana mambo hayo. Kwa kupitia hicho nikaendelea na utumishi, nikawa kiongozi wa kanda ya Keko wakati huo.
Mm.
Nikawa naongoza pia, nikaendelea kutumika kwa uaminifu.
Mm.
Kwa ile hali ya uaminifu ikawa inamvuta na mabadiliko ya kila siku inayobadilika.
Mm. Mm.
Yakawa yanamvuta kila siku, kila siku, kila siku. Siku moja nikiwa kiongozi wa kanda Keko, tulienda kwa Mama Imana kwa ajili ya kupokea maagizo.
Mm.
Tulipokuwa kule tayari maisha ya huku yameshanipiga sana, nimechoka. Lakini najiuliza, hii kazi ya Mungu siwezi kuiacha.
Mm. Mm. Ndio.
Naye huku ndani na yenyewe amenizonga sana, nafanyaje?
Mm. Mm.
Nikafuata Mama Imani nikamwambia, mama, naomba uniondoe kwenye utumishi kwanza.
Mm.
Yako alikuwa anatembea kule ndani.
Mm. Hapo unaona sasa huwezi kupeleka yote mawili.
Nikasema naomba uniondoe kwanza kwenye utumishi. Mama Imani akaniambia, rudia.
Mm. Mm.
Kwa Yesu atuondoe, nataka kufa.
Eti.
Nikaona kama nielewi.
Mm.
Nikamwambia mama hapana. Akasema tumuondoe mtu. Baadaye kusema mwanangu nitafute mtu mwingine, akanielekeza jinsi ya kufanya kazi tena.
Mm. Ndio maana yake bila kutoka.
Ninarudi nyumbani huku nimechoka sana.
Mm.
Nikakaa kama kazi kawa haiendi inapotakiwa kwenda.
Mm.
Nikakaa baada ya muda fulani nikamfuata tena Mwenge. Kama vile anisikia nielewe. Siwezi kusema kile ninachokiona, lakini naomba tu aniruhusu nipumzishe kwanza hiki, niendelee kwanza hiki.
Mm. Mm. Mm.
Nikamfuata Mwenge tena mara ya pili. Akaniambia nilikwambia sitoi mtu kwenye utumishi.
Mm.
Akanielekeza kazi tena jinsi ya kufanya. Wakati narudi nipo njiani, niliona niko hatarini kabisa.
Mm.
Niliona sababu yamenizonga ya kule na huku nako napoteza kazi ya Mungu.
Mm.
Nikakumbuka nikipoteza kazi ya Mungu katika uzembe narudiwa kupigwa tena. Kwa hiyo sikutaka kupigwa tena.
Mm.
Wala kumkosea Mungu sikutaka tena.
Mm.
Nikiwa njiani nikawa nafikiria hii kazi sio ya Mama Imana.
Mm.
Nifanye nini? Kitu kikaniambia mwambie Mungu mwenyewe.
Ndio.
Nikafika nyumbani, nilikuwa na madhabahu yangu, nikifika nataka kuomba, nilikuwa naombea hapo. Nikapiga magoti. Nikamwambia Bwana, sipendi kukuudhi wala sipendi kufikia mwisho mbaya.
Mm.
Hii ni kazi yako. Nikamwambia naomba unirehemu ili nalolileta kwako yawezekana sio jema.
Mm.
Ikawa naongea na mtu kama ni mtu lakini naongea na Mungu.
Ndio.
Kaambia naomba unirehemu, uniinulie mtu mwingine atakayesimama kwa ajili yangu, kusimama kwa ajili ya watu, aliye mwaminifu kwa ajili ya kazi yako. Nikaomba pale, nikambilikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu. Bado nikaendelea kwenye kutumika na kwenye majukumu ya nyumbani. Kiukweli kabisa hata mume wangu kazi zake ziliharibika. Japo yamkini alikuwa anaona kabisa ni kawaida, kuna watu zinaharibika kihivyo, lakini mimi niliona ni kwa sababu ya utumishi unaokaribia kule ndani, ila hajagundua.
Mm.
Nikawa naliangalia kihivyo. Kwa hiyo siku moja tukaenda tena kwenye kikao, nikamsikia Mama Imana ananiambia, rudia, tupo katikati na wenzangu viongozi wa kanda. Akaniambia rudia, nikamwambia be mama. Akasema naona umechoka. Nikaguna nikasema sikutaka kusema.
Mm. Mm.
Akaniambia lakini nimemuona Cheyo amebeba watu huku na huku. Akacheka Mama Imana, akaruka kama kuruka fulani hivi. Mimi nikawa namwangalia jinsi ninavyomjua kama Mama Imana.
Mm.
Nikasema hapa ndio penyewe.
Mm.
Ila kwa sababu niliomba sikutaka kwamba inuke Cheyo.
Mm.
Ila nikashtuka kidogo.
Mm.
Cheyo tena.
Mm.
Nikamwambia sawa mama, hamna shida.
Kwa hiyo mwambie umlete mje nimpe kazi.
Haya, umesema unaambiwa ukamleta yeye atuambie aje apewe kazi. Lakini hujatuambia vile ambavyo, sasa hebu tuambie yeye aliokoka okokaje mpaka anakuja kupewa kazi.
Aha.
Maana wewe ndo alitangulia kuokoka. Na kazi unaona na kulemea, sasa unaambiwa kamlete na yeye apewe. Historia yake hebu tupe kidogo hapo.
Ni kweli.
Mm.
Kabla ya hapo, wakati nimeokoka tayari, nikaanza kutamani sana mimi familia yangu imjue Mungu wa Efatha. Kwa hiyo nikaanzisha hayo maombi.
Mm.
Ninaomba Mungu katika Joshua 24. Joshua akasema mimi na nyumba yangu
Tamtumikia Bwana.
Nikasema Mungu, naomba unipe familia yangu imjue Mungu wa Efatha, ikutumikie wewe.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nina maombi hayo. Lakini wakati naomba maombi hayo nikawa namshuhudia pia. Namwambia karibu kwa Mungu wa Efatha. Alikuwa na hali fulani ya kutokukubali na kuamini kile ninachomuelekeza.
Mm.
Lakini nikawa sikati tamaa. Najua huyu akija kwa Mungu wa Efatha huyu, naangalia utumishi wake ndani jinsi ulivyo, nikasema moja, maisha yangu yatakuwa yamebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mbili, atamtumikia Mungu, familia yangu itamjua Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilijua ana nguvu ya kumtumikia Mungu ndani yake.
Anapenda.
Anamhitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natamani sana hicho kitu kwamba akifunguliwa zaidi kwa Mungu wa Efatha atafanya vizuri sana.
Mm.
Japo hata huko alikotoka alikuwa anatumika. Lakini nikasema akifunguka kwenye Mungu wa Efatha zaidi, najua atamtumikia Mungu vizuri zaidi.
Mm.
Sio kama vile ninavyoona.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na maombi hayo ya yeye na yeye ampokee Mungu. Lakini ninapomshuhudia akawa vile kama hanielewi, haniamini.
Mm. Mm.
Nikaendelea kunyenyekea. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni nini kule ndani, akaniambia, nikakasirika.
Mm.
Sasa kama Mungu mwenyewe ndo huyu, nakasirika Mungu gani? Iliniumiza kwenye moyo.
Mm.
Nikarudi nikapiga magoti nikamwambia Bwana, hasira isiwe sehemu ya maisha yangu ya kufanya watu kushindwa kuja kwa Yesu.
Mm.
Naomba unirehemu na uniponye isinirudie tena. Kuanzia pale nikawa mpole mmoja.
Mm. Mm.
Nikawa natembea huku nikawa najua nafanya nini.